And gentlemen, kama kawa, Expozinga yet with another one. Now guys, there is something that I have been telling you all the time. Mimi nafanya kazi kama police station. Hautawahi nipata ati unaingilia kazi ya mtu ama nini ama kuharibu vitu za mtu ati kwa sababu tu niko na platform Z. Every time I'm warning you about something, it is because a Kenyan somewhere has come to complain about it. And today we are going to talk about this Malistar Traveling Agency. So Malistar Traveling Agency imefanya watu vibaya sana. Hii Malistar Traveling Agency iko pale kwa social media, specifically on TikTok, na wanaibia watu pesa nyingi sana, including dumping these people. And this is not my cry. I want to show you here. Nataka usome hii message kwanza tu tusome na nyinyi kwa pamoja, acha niziweze kuizoom hapa ndio tuweze kuisoma sisi wote. So unaona hapa huyu Cyprian is Nyakundi. "Hi Nyakundi, I am a Kenyan based in Qatar. We were brought here by agents who we paid commission to so that they can secure us employment, but they dumped us here in Qatar with no jobs, no basic necessities, no medicals and stuff. Okay? Like we don't even have means of getting jobs, since here in Qatar you can only get a job if you have Qatari ID. We are on the verge of deportation since most of our visas have been expired. Most of the agents have blocked any communication from us. Kindly help Kenyans know about these con agents. Malistar Travel Agency. The owner is called Isaac Maru Kiptum." Now, who is Isaac Maru Kiptum? Here is Isaac Maru Kiptum.
Hello guys.
Okay.
Guys, okay, omune. So after church amutu chorwenyu Felix B kobun olimbo Kipkaren, Nandi, kokwenyu chichon ya, abunu ane abunu Tinderet.
Huyu jamaa inasemekana ni mwizi, ni mkora, yani ni jamaa ambaye hana huruma hata kidogo. Na kwenye messages nikauliza kwamba unajua mi sipendi kumtajataja mtu, kama huna evidence niambie. Akaniambia kuna evidence. Sasa ikawa pia kuna mama mwingine pia ana complain kuhusu huyu msee mwenye travel inajiita Malistar Travel Agency ambayo okay, eh? Nomad, we are jobless, broke and none. Unaona watu wanaendelea kutuma tu complain about job scams. So this is another one. But there is also this lady, okay? Okay? There is also this other lady. So you can see people are complaining about this so-called nini. So this lady sent me a message showing that actually she was able to send how much. I can show you there. You can see clearly. She was able to send how much? She was able to send 30,000. Okay? 30,000 Kenya shillings. I hope you can see. Let me change the lighting so that we can see properly. Okay, so here you can see that actually 30,000 Kenyan shillings were sent to this guy, but to this company called what? Malistar Travel Agency. And up to date, these people have never been taken anywhere. And mark you, if they take you somewhere, they are going to leave you, okay? They are going to leave you dumped. You will have no place, you will have nowhere to go. So on TikTok, you can see it's called Malistar Travel Agency. So how huyu ni mkora? Sawa. Wanaenda airport kupiga mapicha waonyesha watu, unaona tumeleta watu Terminal 1 ndio hawa. Na ni wizi, wizi, wizi bila kazi. So huyu jamaa ni mwizi. Okay? And people have evidence of that. So niliwaambia nimetengeleza system ya kuweza kucheck if these agents are real, and we are about to release it. By the way, in a week's time, okay? Vitu zinaenda hivi kidogo kidogo because I need validation ya Google, I need validation ya government, I need validation ya KRA. Hizo vitu zote lazima tupitie. So hizo ndio zinaniweka, lakini the software is already up and ready. So nataka turudi kwa hizi charts hapa hivi, tuangalie kampuni inajiita nini? Kampuni inajiita Malistar Travel Agency. So ukikuja kwa my system hapa, so let me show you something. When you come to my system hapa, inakuonyesha valid licenses and expired licenses. Sasa imagine mimi na charge 4500 for you to come and check everything before you engage yourself with any agency. So far huyu mtu Kuna watu wanalia wamepoteza. Wacha tufanye hesabu ya pamoja ndio msiseme ni mimi nasema tu vineno vyangu vyangu hapa. Hii ni agency tutakuwa tunaizungumzia kwa pale TikTok. The same Malista agency. Okay, so nataka nionyeshe hapa vitu. Let me open a file. Is it this one? No. Let me just open a file here. So hapa kuna hizi desktop ambazo nataka kuonyesha. So hapa kuna how much? This is 30,000. You can see that actually that is 30,000 plus how much? Plus 12,500, which again was sent to the same guy but through the number. You can see the amount here. So that is the number, lakini due to Google, YouTube's rules and guidelines, lazima ni feature number, siwezi muonyesha namba yake, but hizo ndio pesa zilitumwa. So we are talking of proved 12,500 kwa sababu niko na hizo receipts na kuna huyo wa 45,000. Okay? Now when you come to my software hapa, by the way, ku access itakuwa ni 4500, haitakuwa bure. Hata mimi lazima nitengeleze pesa. So when you come here, you just type the word Malista. Sawa, Malista. Ukiona not found, no agencies found, just know that umedanganywa. Hii hai exist. But assuming unafikiria hii system yangu inakudanganya because ni system ambayo tutakuwa nafanya vitu mingi sana. So unaona kama hapa kuna agencies mingi sana. So ukikuja kuangalia hapa valid agencies, unaweza kuja hapa status uweke valid agencies. Itakuonyesha agencies ambazo zote ziko Kenya na ni valid. Hapo ukikuja useme expired, itakuonyesha pia expired agencies. But at least they are registered, but they are expired, so they are not supposed to be functional. But kitu kama Malista, kama una doubt kampuni yangu hapa yenye nakwambia, unakuja hapa una search all status, unakuja hapa una search Malista. Malista. Okay? Malista, search hapo Malista. Acha tuandike vizuri Malista. That is the name, travel agencies. Unaona no agency. Sawa sawa. So utakuja hapa kama una doubt. Hii ni system ya serikali inaitwa National Employment Authority. Hapa ndio agency wote private wamekuwa listed, which my system is doing the same but more, not just kuonyesha list ya watu. So ukirudi nyuma utapata hapa imeandikwa list of private agencies. Ukikuja hapa inafaa search kwa hii box hapa. Unaona hii box? So for example, agency ya kwanza hapa inaitwa Riverside Money Power Limited. Utapata iko na NEA registration number, that is number one. Number two, utapata iko na email, wako na website, then service type, then certificate from valid, then certificate expiry. Utaona kila kitu imeandikwa hivyo. But ukikuja hapo search kitu kama Malista, the same way tumeangalia huko Malista, then you click go, unapata nini? No NEA registration agency name like that. Malista exist. So this guy is operating without a license. This is a thief and a conman. Huyu ni mwizi. So ukiwa hapa, ukipata hii agency inajiita Malista, hawa ni wezi. Hizi vitu wanakuonyesha hapa, probably hawa ndio wase wamedampiwa, wameachinishwa kama huko Qatar na kwengine ambako wanateseka sahi as we speak. So Malista agency is nothing but a scam. You understand? So tafadhalini do not engage in agencies like this, especially these ones that are not registered. Hakuna pale utaenda kulia ati nimeibiwa. So hii kampuni ni kampuni ya uwizi, unfortunately, watu wanapoteza pesa. So that is why we have created this system na itakuwa inapambana na watu kama hawa, kwa sababu utakuwa unakuja tu hapa kwa sistemu unapata kila kitu, then utakuwa unapata verified agencies, and then hata hiyo UAE tumekuwekea system ambayo utakuwa na click unaweza apply kazi mwenyewe. Kuna Bayat, kuna LinkedIn Jobs, kuna Reed UAE, kuna Indeed UAE, kuna Expert Jobs in UAE, utakuwa na apply mwenyewe. So hii software tunai launch very soon and all NEA agencies mtakuwa mnapata hapa hivi, mtakuwa mnapata all the information including application of students. Kama unataka kwenda kusoma ng'ambo or anything like that, you'll just be clicking on this software ina provide all that, including self application of jobs to Canada, Australia, Europe, UAE, United Kingdom, United States as well as Australia. Utakuwa na click tu kwa any of those na tutakuwa na release. So guys, Please do not be duped, do not be conned. Msha realize huyo ni mwizi, huyu jamaa ambaye anaitwa Isaac mwenye Malistar, mtapoteza pesa. Be careful out there, don't lose your money. Either way, thank you so much, guys. Remember to subscribe, stay tuned, and when you find my videos, kindly share. Utakuwa umesaidia mtu mahali sana, because probably kuna watu already wako on the road going where? Going to this guy called what? Going to this Malistar agency, hoping that they are going to get that kind of a job, lakini hakuna kazi, kazi ni kuibiwa, and it is not registered. You have seen in my system, we have also concurred with NEA, National Employment Authority. So guys, just stay tuned. Mniombe, in a month time at most tutakuwa tumerelease a system where you can see all the agents, the ones that are expired, the ones that don't exist. Na ukipata agency haija register, don't try. Agency ime expire license, don't try, you will lose your money. But also valid travel agencies mtazipata hapa kwa hiyo system, tutakuwa na release soon, mtaweza kuziona. Thank you so much, see you in the next one. Remember to subscribe, share.